Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutulinda na kutujalia afya katika utendaji wa kazi shambani mwake. Kwa niaba tu ya mwenyekiti wetu wa jimbo Mchungaji Joseph Matongo, nami kama mkurugenzi wa idara ya huduma shule ya Sabato, ambaye pia ninasimamia ajenda nzima ya uinjilisti, napenda niwashukuru wachungaji wote kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kwa matukio mawili ambayo yamekwisha malizika ya uinjilisti. Tukio la kwanza ni lile la tukio la mahubiri ya familia, na tukio la pili ni la Kahama Net Event. Wachungaji, ninapenda tu kusisitiza mambo machache hasa tunapoelekea kwa tukio muhimu sana la mahubiri ya Kumbuka Nyumbani, yaani Homecoming Evangelistic Campaign. Ajenda kubwa kwa sasa ni matokeo na ongezeko pia la idadi ya washiriki, lakini ikiwa ni pamoja na ongezeko hilo, tunatamani kuona linaandamana pia na wanaobatizwa kuwa waaminifu katika kurudisha zaka na sadaka. Kwa hali hiyo basi, kwa niaba ya mwenyekiti sasa nisisitize mambo haya machache ambayo ni muhimu sana, ambayo yameletea hata nipate tu dakika chache kwa kuzungumza na wachungaji wenzangu, wapambanaji, makamanda ambao mko katika mstari wa mbele wa kazi ya Bwana. Jambo la kwanza ni mahubiri haya ya Homecoming. Ninaomba sana kwamba makambi yote ambayo yamekwisha kuanza na ambayo yataendelea, basi tufanye ubatizo kuwa ajenda yetu kubwa ya kwanza katika swala zima la uongoaji wa roho. Kwa hiyo tunatamani kuona makambi yetu yanaambatana na batizo na zaidi pia kuendelea kusisitiza ya kwamba mahubiri ya mtu mmoja mmoja ambayo pia tunapaswa kuendelea nayo katika programu zetu zinazoendelea za uongoaji wa roho na hasa kwa ajenda nzima ya uinjilisti. Jambo la pili, ninaomba kwamba mitaa ile ambayo itamaliza makambi ambayo sasa kwa sasa ni mitaa 11 ambayo inaendelea na makambi, lakini pia katika kuendelea na makambi niombe tuwe na maandalizi ya muhimu sana kwa ajili ya kuingia katika mahubiri yale yanayoanza tarehe 6 mwezi wa 7 hadi tarehe 20 mwezi wa 7. Kwa hiyo tuwatie moyo washiriki ya kwamba hii ni ajenda yetu ya muhimu, na wakati mwingine tuwe na mtazamo chanya kama wachungaji kuona kwamba na kuwatia moyo washiriki ili basi haya mahubiri yaweze kufanyika. Lakini jambo lingine, makambi ambayo yatakuwa baada ya mahubiri ya homecoming, niombe tu kwamba tunaweza tukaanza mahubiri kuanzia sasa. Yaani haya majuma tunaweza kuyatumia kama kuna makanisa yako tayari kufanya mahubiri kabla ya makambi, yasisubiri tu ile tarehe 6 mwezi wa 7. Tukio hili mpaka sasa limeanza, homecoming imeanza kuanzia sasa. Tuko ndani sasa ya programu ya homecoming. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wa Mungu kwamba tuimize wale ambao wana makambi mwezi wa 8, wana makambi mwezi wa 9, wanaweza wakaanza program ya mahubiri ya homecoming kuanzia sasa. Sio vibaya kwamba wiki zetu mbili ambazo ndizo zimeonyeshwa tutakuwa na hizi homecoming, nasi tutumie hizi wiki mbili kama tumejiandaa makanisa kwa ajili ya kuanza mahubiri haya ya Tukumbuke Nyumbani, yaani kumbuka nyumbani. Lakini pia ni muda ambao tukumbushe waratibu wa walei. Tunatamani kuona sasa walei hawatatoka nje ya kanda zao kwa sababu ya mwingiliano wa mambo mengi, shughuli za makambi. Kwa hiyo tunatamani kuona mahubiri haya ya homecoming, kanda zetu zijihusishe kupanga wahudumu wao wa ndani, lakini hiyo haizuii kama kuna kanisa lina uwezo wa kupata mhudumu kutoka nje ya kanda, hiyo na yenyewe pia inaweza ikaruhusiwa. Makambi yanayomalizika tarehe 29 mwezi wa